Tuko na Mzaramo wa Simba huyu ambaye ametoka visiwani Zanzibar, kubwa zaidi kushuhudia fainali ya mnyama Simba kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo bahati haikuwa upande wao, wameweza kupoteza na kuwa washindi wa pili. Tunazungumza naye kwa kile ambacho kimetokea hapo jana, mengi yakizungumzwa, lakini focus ya timu ya Simba kwa upande wa mashabiki ikoje? Mzaramo, habari za leo?
Habari nzuri tu, vipi hali?
Salama kabisa, pole na safari kwanza, pole na matokeo mabaya pia.
Tushapoa, tushapoa. Ndo mchezo kawaida. Ukipata matokeo kama haya unatakiwa uyakubali, uwe muungwana wa kukubali. Utafanya nini hata kama kuna visa visa, lakini kuyakubali matokeo ndo kawaida.
Hebu tuzungumzie tukio zima la fainali hapo jana visiwani Zanzibar, wengine hatukuwepo huko. Unaweza ukatupitisha vizuri namna ambavyo ilikuwa hadi mkafikia kulipoteza kombe kabisa, Mzaramo?
Tulijipanga tuchukue, na wachezaji walienda kupambana kwa juhudi zote, jitihada zote unazozijua wachezaji walienda kufanya hiyo, lakini kunyong'onyeshwa na mwamuzi ndio imekuwa sababu. Tumejipanga kila iliyonaniu, lakini ifikia hatua sasa hivi hawa wanaotuongoza wasimiliki vilabu, kwa sababu tunapokwenda sasa kuna kuwa kubaya, kwa sababu wao wanahitaji, kwa hiyo wanatumia fimbo yao kubwa, nguvu kubwa wao kuliko sisi. Kwa hiyo tumesikitishwa na kadi nyekundu, lakini tumesikitishwa na goli letu, lakini kuna faulo zile za ajabu ajabu. Tunachukua mpira unapokonya kawaida na kwambia faulo ambayo unaenda kwa hiyo vitu hivyo vimetunyong'onyesha, lakini mwisho wa yote tumepata ukomavu. Kuingia kucheza fainali hivi tumejifunza vitu, na ukiangalia sisi kama tulivyosema bado tunajenga timu, na kwenye ujengaji wa timu unaangalia kuna baadhi ya mapungufu yapo. Kwa hiyo tunapoelekea tutaenda kuziba yale mapungufu na kuongeza wachezaji wengine, na hakika huko tunapokwenda mbeleni tutafanya vizuri.
Nimeona andiko la naibu waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA amezungumza kwamba ifikie hatua kama mshindi ama bingwa ameandaliwa atangazwe tu kuliko kuwasumbua watu. Ndio kitu ambacho kimetokea hapo jana.
Ile fainali ilivyochezwa umeona tumefanyiwa ubadhirifu kwa wazi kabisa, lakini tuko nyumbani, lakini kwenye ule nyumbani kama hatuko nyumbani. Umeona? Lakini pia tulilalamika sio uwanja wetu kwa Mkapa. Kwa Mkapa tumetolewa na kucheza ugenini bila shida yoyote. Uwanja ulikuwa safi na uwanja ulikuwa vizuri, lakini kwa kuwa wanauogopa ule uwanja na wanajua ule uwanja wa maangamizi, ndio hivyo wameamua kuyafanya haya. Tumekuja kucheza kama ugenini. Hatujazoea. Ndio maana mwalimu wetu sisi tokea kule kule alivyohojiwa akasema kama tunanyimwa kucheza uwanja wetu wa nyumbani, wanatupangia tukacheze kwingine, basi bora hii mechi tumalize hapa hapa. Tujue kama wanatufunga tena basi ijulikane. Kwa hiyo ina maana kutuleta huku, kwa sababu hata Wazanzibari wenyewe wanachama walitaka mechi ichezwe kwa Mkapa, na no doubt hakuna mtu yoyote asiyojua kwa Mkapa ndo sehemu sahihi ya watu kufa vizuri tu bila wasiwasi. Wamekufa wengi pale. AC Vita pale kashachukua 4, pale Almereki kashachukua 4, wengi Oroya kashachukua 7. Sasa ule uwanja wanauogopa, ndio maana hata watani zetu kwa kuwa walikuwa hawataki likombe walishadadia na kuposti wao kama wao ndo wanaenda kucheza uwanja wa Amani. Kwa hiyo unajua hapa ni fitna gani ambazo zilizofanyika, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumejifunza vitu, lakini tumejua mapungufu yetu yako wapi, lakini bado tunajenga timu. Basi naamini msimu ujao tutakuja wapya na kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa.
Mzaramo, mwazungumzia watani wenu hapo jana, tumewashuhudia wengine wamefika visiwani Zanzibar wakiwa na jezi ya mpinzani. Hili umelitazama?
Huwezi kumpinga kwa sababu si unajua ngedere sio kwamba hataki chai. Kuipata ile chai ndio mtihani. Birika anapata wapi? Kibiriti, kuni, sukari wapi? Anaenda kula majani ya maboga. Hata yeye hii aliitaka awepo sasa hivi akacheze fainali, lakini ule uwezo sasa wa kuipata ndio imekuwa maisha kama ya ngedere. Chai, utamu wa chai anaipenda. Yani kucheza fainali kama hivi wanapenda, au kucheza nusu fainali nini, kwenda mbali zaidi wanapenda, lakini msimu huu wameishia makundi. Kwa hiyo lazima waone uchungu na wambeze yule wasiompenda ili mradi. Kwa hiyo utakiwi kuwanyanyasa, uwaache tu wanashangilia, lakini sisi ni people, tutakutana mbele ya safari. Huko tutakapokutana, tutakutana mbele ya safari.
Nyie ni people.
Walichokifanya kimeonekana, lakini hii walikuwa wanafanya tokea enzi hizo. Kwa hiyo tutakutana mwisho wa safari, na kama unavyoona timu yao sasa hivi imekuwa na majipu, mapunye na nini. Kwa hiyo haina shida, tutakutana wakati ujao.
Mzaramo, tumzungumzie man of the match ya jana, Joshua Mutale Budo.
Budo hatari sana. Ndio maana tulisema tunajenga timu. Unamuona mwalimu anatengeneza timu, unamuona Joshua sasa hivi sasa anaanza kuiva. Unaweza ukakaa ukasema mwenyewe Joshua na Elia Mpanzu nani zaidi, lakini unavyomuona wanavyoingia ndo utasema sasa haya, huyu Joshua hatari, anakwenda kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo bado mwalimu anawapa nafasi baadhi ya wachezaji ili mradi kuweza kufanikisha malengo yao.
Kuna tukio la Musa Kamara pamoja na Fabrice Ngoma, ulitazama hilo tukio?
Kwenye mpira kama vile jasho likishachanganya, yani ukishatoka jasho binadamu unaweza kuwa katili muda wote. Unaweza ukaambiwa kitu ukaona umekosa, au unaweza mwenzako akakwambia kitu ambayo wewe ukufanya makusudi, kureact ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo ile wala haina shida. Tunajenga timu. Simba tunasemaga nguvu moja, kwa hiyo wamekaa sawa. Tumerudi kipindi cha pili pamoja, tulikuwa 9, lakini ule pumzi ya moto ilikuwa inawaelemea, lakini refa akaamua kuuzima ule moto uliokuwa unawapata. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tulichokipata hicho hicho haina shida, tunajifunza wakati ujao tukikamata kama wale, alafu tukiwa na pichi yetu basi tunaenda kutia nyingi. Akikataa haya tunamfunga haya, akikataa haya. Muhimu ni kuongeza watu wa mpira kweli wa kucheza kimataifa, sio wa kucheza kwenye ligi hapa. Hawa wa kwenye ligi mashindano sijui na Singida, sijui na Fonge, hapana. Kuna watu sasa tajiri anatakiwa kuwaongeza ili mradi tuka complete na wale ambao wenye wachezaji wa gharama pia.
Mzaramo, hapo kwenye tajiri kuongeza watu, kuna fununu za Feisal tayari imemaliza.
Feisal ni mchezaji wa Azam, ukimsema sasa hivi utakuwa unawakosea Azam. Mimi napendaga mpaka nitakapoona tayari klabu ishamtambulisha ndio nimseme. Sasa utamsema mchezaji wa mtu unawakosea heshima. Umeona?
Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kumuona kwenye timu yako?
We bwana we, yule mtu fundi yule, hakuna Tanzania namba 10 kama ile. Sasa useme habari, kuna mtu anayotamani Feisal asiwe wake? Hakuna yoyote. Hata hao walomtukania mama yake kumwita andazi, sasa hivi wanalia kila siku, wanaenda Zanzibar kupiga magoti.
Kuomba msamaha.
We Arafati anaenda kupiga magoti kila siku kuomba zamani amchukue huyo huyo alomsida huyo andazi, Feisal andazi, mama yake ana lolote. Sasa nitamshangaa Feisal kama ataenda kukosa radhi ya mama yake aliyotukanwa na pepo yake iko miguuni kwenye nyayo za mama yake, akaenda kule kule kwa watu waliokuwa hawana ihsani, watu waliokuwa wajeuri, watu hawana utu, amewafanyia kazi kubwa, walikuwa wanampa milioni 3. Kweli milioni 3 Feisal. Alafu akawa naye yule mwingine yule Bigirimana sijui nani wamemtoa sijui nje, wanampa milioni 26. Walikuwa wana, alafu anaingia bado dakika 3 mpira kwisha. Sasa Feisal anaona mimi naonewa, mimi ndo naamua maamuzi na nini. Akaamua yule mtoto basi bwana hapa tuishane, wacha niende huko kwa matajiri wa Chamazi nikale raha. Kweli huko wanampa hela, wanampa zaidi ya milioni 16 sijui 20 huko. Ana enjoy sasa hivi, anakula raha, bado wanamfatafata kumchokonyoa. Waache, wamwache yule mtoto acheze mpira, aidha aende nje au aje Simba kufanya kazi. Lakini kwenda kwa kule mimi nitamuona huyo tabu, au aendelee pale pale mbele ya safari, wanaweza wakacheza kimataifa akaonekana, kwa sababu yule hamna mechi asionekane, kama haja assist atakuwa, lakini vitu ule udambwi wa kufanya upo.
Mshauri kabisa.
Kwa hiyo Simba tunatamani kwa 99% Mzaramo na kuota ndoto usiku na mchana Feisal aje kucheza Simba.
Kituo kinachofuata ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia nusu fainali ya Federation CRDB. Kuna mnyama yuko mbele yenu hapo.
Yule tunaenda kupiga nje ndani katikati, kwa sababu tunamkamata moja tayari nishapiga nyumbani kwake, nishapiga.
Na mna mechi naye zote mbili. Mmoja ushapiga.
Kwa hiyo nitapiga nje ndani kwangu na katikati itakuwa Manyara. Naenda kupiga nje ndani katikati, yule mtoto wa nyoka, na siku zote mtoto wa nyoka upige sawa na mzazi wake.
Mtoto wa nyoka
Kupigwa sawa na mzazi wake.
ambaye mzazi wake ni nani?
Mzazi wake anajulikana, huyo anayosema achezi achezi ana maana yake.
Ndio mzazi wake.
Nenda kawaulize ile achezi hawachezi, walienda Bunju kututafuta wacheze, lakini tunashangaa ile hamu ile homoni ya kutaka kucheza bado vipi walienda inawatokaje? Kwa hiyo ina maana ile hatuchezi ana maana yake. Sasa anakuwa hatuchezi alafu mwisho sasa anajikuta anaingia kwenye mtego wa mbala. Unajua siku zote chiriku mpevu Chiriku mpevu utegwa kwa chenga.
Chiriku mpevu
Sasa utegwa kwa chenga. Ukimtega kwa makapi anayaona, haingii tunduni, huwezi kumkamata. Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi sasa ndo tunakwenda, unaona tena winga Joshua Mutale, namba 10 Joshua Mutale, winga Elia Mpanzu, huku Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Hataria yule kilio cha mbwa.
Wameisha.
Hatari. Ile anavochelewa ndo anaenda kujitungula, kujisemea Mzaramo. Anaenda kulizua kule.
Asante Mzaramo.
Asante sana, mchana mwema.
Wewe pia.
Haya.